Klabu ya Paris Saint-Germain, yani PSG ya Ufaransa, imeelezwa kuwa ina nia kumfanya Jose Mourinho kuwa kocha wake mpya, huku akijiandaa kumalizana na Mauricio Pochettino, kwa mujibu wa mtandao wa habari wa 90 Minutes. Mabingwa hao wa ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1 kwa muda mrefu wamekuwa na mipango ya kumuondosha kocha Pochettino mwishoni mwa msimu huu, na walikuwa wakitaka kumbadilisha na kumchukua Antonio Conte ambaye yuko katika klabu ya Tottenham Hotspur ya taifa la Uingereza, huku akimtaka kocha mpya PSG pia wanakaribia kumwajiri Luis Campos kama mkurugenzi mpya wa klabu hiyo katika upande wa michezo. Na kwa mujibu wa 90 Minutes, mkuu huyo wa zamani wa Lille pamoja na klabu ya Monaco anaangalia uchaguzi wake anapojiandaa kukata uhusiano na Pochettino. Wawakilishi wanaofanya kazi kwa niaba ya PSG wamewasiliana na Mourinho ili kupima nia yake ya kuchukua kazi hiyo, huku upande wa Ligue 1 ukivutiwa na matarajio ya kufanya kazi na kocha huyo wa AS Roma. Mourinho anajulikana kuwa karibu na Campos ambaye alifanya kazi chini yake katika klabu ya Real Madrid, na bosi huyo ameshindwa katika jaribio la kumleta raia mwenzake huyo wa Ureno pale Manchester United. Mourinho inasemekana amefurahishwa sana na klabu ya AS Roma na hata kuzungumza hadharani kwamba hana mpango wa kuwaacha mabingwa hao wa ligi ya Europa Conference. Akinukuliwa mara baada ya fainali zilizowezesha kuchukua ubingwa huo, amesema kuwa ninaziheshimu sana klabu zote ambazo nilifanya nazo kazi, lakini leo mimi ni Romanista kwa 100% kwa sababu mashabiki hawa ni wa kushangaza sana. Nitabaki AS Roma bila shaka, hata kama ofa zitakuja, nataka kubaki hapa, alisema Mourinho. Licha Mourinho, Campos pia adaiwa kutaka kufanya kazi na kocha wa klabu ya Nice ya taifa la Ufaransa Christophe Galtier na yule wa Monaco Leonardo Jardim. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kocha wa Sporting Lisbon Ruben Amorim ndiye mwenye nafasi kubwa zaidi ya kuchukua mikoba katika klabu ya PSG msimu ujao.